Swali kubwa mashabiki wa Simba wamekuwa wakijiuliza kwamba je, Jose Luis Miquissone, winga wa kimataifa kutoka Msumbiji, amerudi kwenye kiwango chake? Ndiyo, swali hilo walijiuliza wakati baada ya kumalizika kwa mechi kati ya Simba dhidi ya Singida Fountain Gate, mechi ambayo Jose Luis Miquissone alipoingia yeye pamoja na Jean Baleke pamoja na kijana Mohamed Musa ambaye alikuja kutoka tena dakika 81, walikuwa ni game changer, walibadilisha upepo wa mambo. Simba ikadominate, ikatawala mechi, ikafika mara nyingi zaidi kwenye lango la Singida Fountain Gate, na mwisho wa siku ikapata ushindi safi wa mabao 2-0 na hivyo kufuzu kwa hatua ya robo fainali ya michuano ya Kombe la Mapinduzi inayoendelea kule visiwani Zanzibar. Ni kwa nini? Ni kwa sababu Jose Luis Miquissone baada ya kurejea nchini msimu huu wa 2023-24 kulikuwa na matarajio mengi kwake. Ni kwa sababu mashabiki wa Simba, wafuatiliaji wa soka nchini wanafahamu juu ya uwezo wake. Urefu wake futi 5 na inchi 6, guu lake lenye nguvu ni la kushoto. Sometimes anapodribble mipira, anapokokota mipira na kuacha walinzi wawili watatu ambao ni jambo la kawaida kwake, huwa na miondoko kama ya Messi Messi hivi. Simaanishi kwamba yeye ni Messi, la hasha, lakini wewe unatambua Jose Luis Miquissone akiwa kwenye kiwango chake anakuwa tishio kiasi gani kwa mabeki wa timu pinzani. Msimu wa 2020-21 akiwa katika klabu yake ya Wekundu wa Msimbazi Simba aliisaidia kwa mengi. Ndiyo, yeye, Chama, Chris Kope Mutshimba Mugalu, Bwalya na wachezaji wengine waliopo kina John Bocco, alikuwepo pia Meddie Kagere ambaye hivi sasa yuko Singida Fountain Gate. Walikuwepo kina Pasco Wawa, kina Kapombe, kina Manula, kina Mohamed Hussein Tshabalala, Mzamiru Yassin, Tadeo Lwanga na wengine wengi ambao baadhi bado wapo, wengine hawapo akiwemo Hassan Dilunga. Jose Luis Miquissone alikuwa ni miongoni mwa wachezaji nyota ambao muda wote kuwapo kikosini kunawapa faraja mashabiki wa Simba kwa kuamini kwamba ushindi unapatikana wakati wowote. Ni kwa sababu ya uwezo wake mkubwa wa kupiga chenga na kupiga mashuti ya mbali ambayo huwa yanalenga shabaha. Yuko vizuri mno pindi anapokuwa kwenye kiwango chake. Ni mgumu kumkaba kwa sababu hasimami sehemu moja. Anacheza zaidi kama winga wa kushoto akiwa na guu lake lenye nguvu la kushoto, lakini anakuwa mtamu zaidi akicheza upande wa kulia ambako anakuwa kama inverted winger, akiingia ndani na kulifesi lango la wapinzani, kwa maana kuliona na kupiga mashuti ambayo mengi huwa na madhara kwa wapinzani, akifunga ama kutoa pasi saidizi za mabao, tunasema zile diagonal passes ambazo wenzake huzifikia na kufunga ama kuweka mazingira ya kufunga. Huyu ni Jose Luis Miquissone ambaye umri wake mpaka sasa ni miaka 28. Ifikapo Julai 25 mwaka huu 2024 ndipo atatimiza miaka 29. Msimu huo wa 2021, kwa kukumbushia tu ni kwamba baada ya msimu kumalizika kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, Jose Luis Miquissone alifunga mabao 9. Ndio, amini alifunga mabao 10. Lakini alitoa pasi saidizi za mabao 9. Kwa ujumla alichangia mabao 19 katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 2020-21 ambao Simba waliumaliza wakiwa mabingwa. Lakini hiyo haitoshi. Aliisaidia Simba kwa kiasi kikubwa katika michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika na kufika hatua ya robo fainali ambayo walitolewa kwa mabao jumla 4-3 dhidi ya nane dhidi ya Kaizer Chiefs ya kule nchini Afrika Kusini. Mechi ya kwanza walifungwa 4-0 kule Afrika Kusini. Mechi ya pili kwa Mkapa Simba walishinda 3-0. Miongoni mwa waliong'ara ni pamoja naye Jose Luis Miquissone, lakini matokeo ya jumla 4-3 yakawaondoa. Lakini katika msimu huo wakati wakifika hatua ya robo fainali, kwenye hatua ya makundi, miongoni mwa timu walikutana nazo zilikuwa ni pamoja na AS Vita ya kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, walikutana na El Merreikh ya Sudani iliyokuwa ikinolewa na mwalimu Nasreddine Nabi kabla ya kufurushwa kutokana na matokeo yasiyoridhisha walipocheza dhidi ya Simba kule Sudani, ilisha bila bila, huku akizidiwa sana umiliki wa mpira. Lakini pia walikuwa na Al Ahly ya Misri ambayo baadaye ilikuja kuwa bingwa katika msimu ule. Mechi moja hapo inakumbukwa sana, nakumbushia tu vitu vya Jose Luis Miquissone, ilikuwa mechi dhidi ya Ahly, mechi tough kwenye uwanja wa Mkapa, wakati huo ukiitwa Taifa. Yes, Jose Luis Miquissone ndiye aliyefunga bao pekee katika mechi hiyo dakika ya 31. What a goal! Ilikuwa bao zuri sana. Ni kwamba alipata mpira nje kidogo ya 18 ya Al Ahly, akafyatua shuti kali kwa guu lake la kushoto ambalo lilimshinda golikipa Mohamed El Shenawy. Alicheza vizuri sana katika mechi hiyo, muda mwingi akiwakokota, akiwaburuza mabeki wa Al Ahly kadri atakavyo, licha ya kwamba wao ni wachezaji wa kiwango cha juu mno. Najua baada ya mechi hiyo, na wewe unajua na wengine wafuatiliaji wa soka wanajua, Al Ahly kwa namna alivyokuwa akicheza Jose Luis Miquissone kwenye mechi ile na mechi nyinginezo kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, hawakusita Kugongea mlango Simba na kuwapa mamilioni ya fedha ili kumtoa Jose Luis Miquissone ambaye mwisho wake walimsajili katika kikosi chao cha Al Ahly wakiwa chini ya mwalimu Pitso Mosimane, raia wa Afrika Kusini. Hata hivyo, akiwa Ahly mambo yake hakwenda vizuri. Baadaye alikwenda kwa mkopo kucheza nchini Saudi Arabia, lakini baadaye akarejea. Hatimaye Simba wakafanikiwa kumrejesha baada ya yeye na Al Ahly kumalizana, na hiyo ni baada ya kuona kana kwamba kile walichokitarajia kutoka kwake kilikuwa tofauti. Lakini wanaofuatilia zaidi wanasema injuries zilichangia kwa kiasi kikubwa Jose Luis Miquissone kuwa siye yule aliyetoka Simba kwenda Al Ahly. Lakini Simba kwa mahaba mazito ya mashabiki wake kwa mchezaji huyu na kwa kujua uwezo wake wakamchukua tena na kumrejesha nchini msimu wa 2023-24. Tangu atue, matarajio makubwa ya mashabiki wa Simba yakawa yamepozwa, yamefifishwa na kiwango alichokuwa kikionyesha Jose Luis Miquissone. Kwanza alionekana body morphology imebadilika, ndio physical fitness ya kuwa nayo, kwa sababu anaonekana amenenepa zaidi kulinganisha na alivyokuwa hapo kabla. Uwanjani akawa anaonekana kana kwamba mzito fulani hivi, sio mwepesi yule wanayemjua Jose Luis Miquissone. Lakini baadhi wakafikia mahala ya kuanza kusema tumepigwa. Ndiyo, mashabiki wa Simba kama ilivyo mashabiki wa klabu nyingine zote kubwa duniani, Yanga, TP Mazembe, Kaizer Chiefs, Real Madrid, Barcelona, Manchester United, huwa hawana subira sana. Mchezaji wanampa kipindi kifupi tu, wakimwona mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu sio yule yule, hafanyi kile wanachokitarajia, tayari maneno yanakuwa mengi. Mashabiki wa Simba vivyo hivyo, maneno yakaanza kuwa mengi na yanaendelea kuwa mengi katika siku za karibuni kutokana na kile ambacho Jose Luis Miquissone amekuwa akikifanya uwanjani. Ni mzuri ndio, lakini siye yule wanamjua wao. Lakini kidogo kidogo, mdogo mdogo, Jose Luis Miquissone ameanza kurudisha zile cheche zake. Ni kwa sababu gani? Katika Ligi Kuu Tanzania Bara, wakati Simba ikicheza mpaka mechi ya 8, of course sasa hivi amecheza mechi 10, tayari yeye alikuwa ameshacheza mechi 7 kati ya 8. Na alafu katika mechi hizo 7 kati ya 8 dakika alizocheza ni 195 tu. Ndio. Kwa kawaida mechi 8 matarajio ni kucheza dakika 720 kama ambavyo klabu yake ilikuwa imecheza kufikia mechi ya 8. Dakika 90 mara 8 ni dakika 720. Yeye alikuwa amecheza dakika 195 tu kati ya dakika 720. Utaona kiwango cha uvujaji jasho kama unazidisha kwa 100 ili kupata asilimia, utaona ni takriban asilimia 27 tu ya uvujaji jasho uwanjani katika mechi hizo. Lakini katika mechi hizi akawa yeye ndiye miongoni mwa vinara wa kutoa pasi saidizi za mabao ndani ya Simba. Ni kwa sababu gani? Alikuwa kwa dakika hizi chache, kwa asilimia hizi za uvujaji jasho chache za asilimia 27, Jose Luis Miquissone alishatoa pasi saidizi za mabao 3, akiwa yeye na Mohamed Hussein Tshabalala ndio vinara wa kutoa pasi saidizi za mabao. Unaona Miquissone huyo? Huyu ni Miquissone anaonekana hayuko fit, lakini anatoa pasi saidizi za mabao 3 katika dakika chache sana anazocheza uwanjani. Hiyo haitoshi. Katika dakika hizi Miquissone alishapiga mashuti 4. Katika mashuti 4 kwenye dakika hizi matatu yalikuwa yamelenga lango, sawa sana kusema shooting accuracy asilimia 75. Huyu ndiye Jose Luis Miquissone asiye fiti kwa mujibu wa anavyotazama uwanjani na anavyocheza. Hata mwenyewe bila shaka anatambua, benchi la ufundi linajua, viongozi wa Simba wanajua kwamba Jose Luis Miquissone anajitafuta, siye yule aliyekuwa akitarajiwa. Lakini waungwana husema class is permanent, form is temporary. Kwa maana kwamba wakati mwingine mchezaji anaweza akaonyesha kiwango kizuri lakini kwa muda mfupi, anaweza akawa hana ubora kihivyo lakini akaonyesha kiwango katika muda mfupi. Lakini ubora wa juu siku zote, ile class ile ya mchezaji huwa ni permanent. Ndio, kama unajua unajua tu. Unaweza ukayumba kutokana na physical fitness kama inavyomkuta Jose Luis Miquissone kwa sasa, akiwa anaonekana kama mzito kidogo, pengine kutokana na injuries zilizomweka nje kwa miezi kadhaa, lakini anayejua anajua. Na sasa katika mechi dhidi ya Singida Fountain Gate jana, ambayo walishinda mabao 2-0, Jose Luis Miquissone kwa kiasi kikubwa ameanza kurejesha matumaini kwa mashabiki ambao pengine walianza kumkatia tamaa. Ni kwa nini? Ni kwa sababu mpaka mapumziko katika mechi hii ya Simba dhidi ya Singida Fountain Gate kwenye kundi B la michuano ya Kombe la Mapinduzi, Simba walishikwa mno. Ndio, kwa ujumla walikuwa wameshikwa, ingawa umiliki wa mpira mpaka mapumziko Simba walikuwa wanamiliki mpira kwa asilimia 51 dhidi ya Singida Fountain Gate ambao walikuwa wanamiliki kwa asilimia 49. Utaona ni kama inafanana fanana hivi. Simba, mwalimu Abdelhak Benchikha aliingia kwa mfumo wa Baada ya golikipa Ali Salim alikuwa na mabeki wanne, viungo wa ukabaji, viungo wakati wa ukabaji, viungo watatu, halafu washambuliaji watatu. Sasa kufika mapumziko, Simba walikuwa wamepiga mashuti matatu tu. Katika matatu hayo lililolenga lango lilikuwa shuti moja. Singida walikuwa wamepiga mashuti matano, matatu yamelenga lango. Unaona tofauti huo? Sasa kipindi cha pili, mwalimu Abdelhak Benchikha miongoni mwa mabadiliko aliyafanya ni pamoja na kumwingiza Jose Luis Miquissone, Jean Baleke na kijana Mohamed Musa ambaye hata hivyo alikuja kutolea dakika 81 na kuingia kwa Shaban Idi Chilunda. Hawa wawili hao, Jose Luis Miquissone pamoja na Jean Baleke, walikuwa ni game changer naweza kusema. Ndio. Wakishirikiana na Leandre Onana Esomba, Jose Luis Miquissone alikuja upande huu, halafu Baleke akawa hapa baada ya kutoka John Bocco, huku baada ya kutoka Moses Phiri. La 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 la, balaa likawa kubwa kwa Singida Fountain Gate kwa sababu wakawa wakishambuliwa mfululizo. Simba inafika zaidi na purukushani zinaongozwa na nani? Zinaongozwa na Jose Luis Miquissone, Jean Baleke pamoja na Leandre Onana Esomba. Mabeki Singida Fountain Gate akina BMS Kano, Joash Onyango, Yaya Mbegu, Kevin Kijiri na viungo wao akina Yusuf Kagoma pamoja na Morris Uguchu Kuchuku ambao kipindi cha kwanza walicontain Simba vya kutosha ikakosa madhara. Kipindi hiki cha pili baada ya kuingia hawa miamba hawa, mambo yakabadilika, mizani ikalalia upande wao. Ili kuanza tu kwa kipindi cha pili kufikia dakika 47 Simba wakapata bao. Faulo ilichezwa maeneo haya ambayo aliyechezewa alikuwa ni Leandre Onana Esomba. Kisha yeye mwenyewe akapiga hiyo faulo, akafunga staili ya Cristiano Ronaldo. Shuti ilienda moja kwa moja, shuti in swinger, maana alitumia mguu wa kulia kutokea upande wa kushoto, na hivyo kipa Ibrahim Parapanda akashindwa kucheza huo mpira ukienda moja kwa moja wavuni. Bao safi. Hiyo ilikuwa dakika 47. Haikutosha. Dakika ya 59 Jose Luis Miquissone akaonyesha sasa mauchawi yake. Akaonyesha yule Jose Luis Miquissone wanayemjua wana Simba tangu msimu ule wa 2020-21. Ni kwa vipi? Ni kwa sababu Simba walifanya shambulizi. Mpira kutokea maeneo ya kati kwa kina Fabrice Luamba Ngoma ulikwenda kulia, wakati huo Shomari Kapombe akiwa amepanda kuongeza mapana ya uwanja akaupata huo mpira. Akapiga cross ambayo tunasema ni pinpoint cross ambayo ilifika kwa mlengwa kama alivyotaka. Mlengwa wenyewe alikuwa ni nani? Alikuwa nambari 11 mgongoni, Jose Luis Miquissone. Naye akirejesha zile cheche zake za 2021 ndani ya Simba. Jose Luis Miquissone hakutaka kutuliza mpira huo, aliunganisha moja kwa moja, first touch shot ikaenda moja kwa moja wavuni, likiwa ni bao safi lililowezesha Simba kupata bao la pili. 2-0 mwisho wa mechi. Lakini ni mwisho wa mechi ambao matokeo ya jumla yakawa kwenye statistics, Simba wakawa wametawala mpira zaidi kwa asilimia 57 dhidi ya 43 za Singida Fountain Gate. Unaona tofauti na kipindi cha kwanza. Simba ambao mpaka mapumziko kama nilivyotoka kueleza awali walikuwa wamepiga mashuti matatu, moja on target. Sasa wakawa wamepiga mashuti 8. Kati ya hayo mashuti 6 ya kulenga lango. Ndiyo maana yake walicharuka zaidi kipindi cha pili na kupiga mashuti ya kulenga lango 5, wakiongezea lile moja la kipindi cha kwanza ikawa mashuti 6. Nani aliyesababisha haya? Ni pamoja na Jose Luis Miquissone. Sio tu kwamba alifunga bao zuri sana na kumpa maua yake, lakini pia namna alivyokuwa akicheza. Ana dash kulia, anakwenda kushoto, ana dribble, anapiga chenga, anatoa pasi na kusababisha wakati mwingine foul zichezwe kwa wingi na mabeki na walinzi na viungo wa ukabaji wa Singida Fountain Gate, kwa sababu mwisho wa mechi kona zilikuwa 4-4, lakini faulo Singida walicheza faulo 28, Simba wakicheza faulo 14. Yes, 28 kwa 14. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya zile purukushani zilikuwa zinasababishwa na viungo wa ushambuliaji wa Simba wakiwa ni pamoja na Jose Luis Miquissone pamoja na striker wao mshambuliaji wao kinara Jean Baleke. Kwa lugha nyingine, Jose Luis Miquissone, Jean Baleke walikuwa game changer. Lakini Jose Luis Miquissone mambo alimwendea mazuri zaidi kutokana na namna alivyokuwa akicheza, akionekana mwepesi zaidi kulinganisha na namna alivyoonekana katika mechi mbili tatu zilizopita. Lakini zaidi bao lake kali la pili lililohakikishia Simba ushindi wa 2-0. Swali, je, Jose Luis Miquissone amesharudi? Bila shaka hata wewe unaifuatilia vizuri soka na mimi pia. Katika jukwaa hili la Mbwaduke Stats Sport Next Level tutakuwa hatujatenda haki kwa kusema huyu ndiye Jose Luis Miquissone yule yule 2021. La hasha. Lakini ameonyesha kwa kiwango kikubwa, ameimarika mno kiasi kwamba pengine mwalimu Abdelhak Benchikha ameongezewa silaha sasa ya uhakika kuudhuru wapinzani wake katika ligi kuu Tanzania bara ambako amebakiza mechi 20 baada ya kucheza mechi 10. Mechi mbili za Ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi, ambapo mwezi wa pili tarehe 23 watacheza na ASEC Mimosas kule Ivory Coast, na mwezi wa tatu mwanzoni kwenye tarehe 1 hivi watacheza dhidi ya Jwaneng Galaxy kwa Mkapa. Lakini pia michuano ya kombe la shirikisho la Azam bila shaka, na michuano inaendelea ya kombe la Mapinduzi. Kocha Abdelhak Benchikha sasa anatembea kifua mbele akijua kwamba silaha nyingine ya kuitegemea katika kudhuru wapinzani, katika kutimiza mpango kazi wake wa kupata matokeo chanya dhidi ya wapinzani, basi ni huyu mwamba huyu Jose Luis Miquissone ambaye huweza kucheza hapa, huweza kucheza hapa kwa mafanikio, mgongoni nambari 11. Ewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, ni dhahiri kwamba Jose Luis Miquissone ameanza kurejea na hajafikia bado kile kiwango chake, ila kwa mechi dhidi ya Singida Fountain Gate hakika ameimarika sana, na akiendelea hivi bila shaka Simba itanufaika sana na Watanzania kwa ujumla wanaoitakia mema klabu zetu katika michuano ya kimataifa wataburudika wakiwa wanaongozwa na Amiri Jeshi Mkuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu Simba itakuwa na fursa sasa ya kutumia silaha kama za Miquissone kufanya vizuri katika hizi mechi mbili zilizosalia kwenye hatua ya makundi ili wafuzu hatua robo finali na pengine kufikia mpango kazi wao, malengo yao ya msimu huu ya kufika walau nusu finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kupitia kiwango bora kama cha Jose Luis Miquissone alichokionyesha dhidi ya Singida Fountain Gate. Hakika akishirikiana na wenzake hayo yote yanawezekana. Ni swala tu la kusubiri na wanasimba kuendelea kumwombea mchezaji wao huyu ili aendelee kuwa timamu wa kimwili na kiakili katika kutekeleza mipango ya mwalimu Abdelhak Benchikha. Ewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako leo hii Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukrani jazilan. Bye bye.